Mungu anatutaka sisi tuishi chini ya milango iliyo wazi. Kwenye malango ya kiroho kuna malango ambayo Bwana ameyafungua. Bwana akikufungulia mlango, mambo yanaanza kuwa mepesi, vitu vigumu vinaanza kuwa vyepesi, mioyo ya watu inaanza kufunguka kwa ajili yako, watu wanaanza kukufurahia. Kwa nini? Mungu amekufungulia mlango. Mlango ukifunguka, utaanza kuona wasaidizi wakikusaidia. Lakini mlango ukifungwa rohoni, my friend, mambo mabaya yanaanza kuonekana. Lakini mlango wa Bwana ukifunguka, baraka zinaanza kuwa halisi. Lango la uchumi lisipofunguka maishani mwako, unaanza kuhangaika. Ili lango likifunguka, unakuwa huru kifedha. Uchumi wako utatabika mno, utasumbuka sana kama ili lango limefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Ili lango la uchumi likifunguka, my friend, utafanya kitu kidogo, utaona matokeo makubwa. Ili lango la uchumi likifunguka, my friend, utawekeza kidogo kwa kawaida kabisa na kila kitu kitasonga mbele. Ili lango la uchumi likifunguka, unaweza ukawa na frame juu ghorofa ya tatu, alafu kuna watu wana frame kama ya kwako, wanauza bidhaa kama ya kwako kwenye ghorofa ya chini, tena mlangoni kabisa. Watu watampita huyo mtu, watakuja ghorofani, ghorofa ambayo haina hata lift. Kwa nini? Kuna lango limekufunguka.